We can fix it.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya FIXTV, Waswahili husema mbiu ya mgambo ikipigwa kuna jambo. Na leo ndani ya FIXTV hakika kwa mbiu hiyo lazima kuna jambo. Ni mimi Innocent Ochieng nikikukaribisha katika makala haya maalum ndani ya FIXTV. Asante sana babu, asante sana, asante sana, asante sana, unaweza katia hapo. Naam, kwa kiashiria hiyo na kwa wimbo huo maridadi ambao wewe kama pengine nyakati za kitambo ulibahatika kuwa na runinga ama pengine ulibahatika kutazama runinga katika kituo cha taifa cha KBC ama Voice of Kenya, ukisikia sauti hiyo lazima utakumbuka. Baada ya taarifa habari, wakati studio inafungwa usiku, ulisikia huo mlio wa kifaa kinachotambulika kipwani na kwa Kiswahili kama kivoti. Na leo FIXTV imezama nyanjani kuweza kukuletea mtunzi haswa wa wimbo huo uliousikia. Kwa nyakati za hivi punde karibuni, wiki zilizopita, sisi FIXTV tumepata mwaliko, malalamishi ya Wakenya baada ya kutazama kwamba aliyetunga wimbo huo yuko hai na kwamba anapitia madhila si haba na kwamba anaishi katika maisha ya kuteseka. Ndio maana FIXTV ikazama nyanjani kwa sababu ya wewe mtazamaji kuweza kutafutia haswa huyu ni nani, uweze kumwelewa, uelewe anayopitia. Karibu sana katika kipindi cha Take On, makala maalum. Babu, habari ya leo?
Nzuri, sijui zenu.
Salama. Kwa jina unaitwa nani?
Jina naitwa Munga Kareri.
Munga Kareri.
Kareri Munga
Munga Kareri kutoka wapi?
kutoka Rabai,
Sehemu gani haswa?
Kali ya Ng'ombe, Kaweni.
Kali ya Ng'ombe, Kaweni, ndani ya Rabai. Ndani ya Rabai. Nimesikia ukicheza mziki huo. Pengine unaweza mueleza tu mtazamaji ni mziki gani haswa ulioucheza?
Huo niliocheza, hiyo ilikuwa ninaendelea kwa mziki wa chela, ndio tunaendelea na kucheza.
Naam. Okay. Kucheza. Na tumesikia kwamba mziki huu ambao umecheza leo ndio ule ule mziki ambao ulikuwa unachezwa katika redio kabla ya kufunga kituo, baada ya kufungua kituo na baada ya taarifa habari. Je, ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. Na pengine babu, ilikuwaje mpaka ukaweza kucheza na mziki huu? Uliweza kufika vipi kwenye redio?
Mimi nimejifunza bila kucheza na mtu
Aha. Ulijifunza tu.
peke yake.
Na pengine tu babu, kuweza kuhakikisha, nitakupa tena fursa uweze kucheza kidogo tu kwa nusu dakika kivoti, tuweze kukumbuka, tuweze kupata yale kitambo ilikuwa vipi. Karibu tena, hebu cheza kivoti kidogo tu.
Asante.
Asante sana babu, imedhibitika ni kweli. Babu, kukuuliza tu ndani ya FIXTV leo, pengine tueleze kidogo historia yako. Ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Rabai,
Rabai. Na pengine unaweza kumbuka mwaka ama zile majira uliyozaliwa?
majira niliyozaliwa
Na
hapo nafikiria sana.
utafikiria sana. Lakini na ukijaribu pengine kuangalia na wale marais walikuwepo, pengine ilikuwa ni enzi ya rais yupi haswa?
Enzi ya Rais Kenyatta.
Wakati wa Rais Kenyatta. Na babu, kuulizia tu pengine historia ya kifamilia, pengine una watoto, una mke, una ndugu, una dada?
Ndugu ninao, dada ninao, la, mke ni huyu tuliyekuja sote hapa.
Oh. Na pengine hakupata nafasi ya kuweza kuingia hapa, lakini kila siku nakuona watu wanasema kwamba uko naye pale. Na pengine babu, ulibarikiwa kuweza kupata mtoto?
Bado.
Bado. Oh.
Siwezi kumdanganya, bado
Na vile ninavyoona wewe ni mtu mwenye ulemavu wa kuona.
kabisa.
Pengine ulizaliwa hivi ama ni ugonjwa tu ulikupata ama ni ukubwani ukaweza kupata tatizo hili?
Mimi nimezaliwa mzima.
Mzima?
Alafu ndio nikajashikwa na ugonjwa huku baada ya nimezaliwa ndio nikashikwa na ule ugonjwa wa ukambi.
Oh, ukambi. Kwa lugha ya Kizungu inaitwa nadhani ni measles, ugonjwa kama huo, eh? Ndio ukaweza kupata shida hii.
Nikapata shida hiyo, na sasa nikaendelea kuaguliwa na baba na mama, alafu ikapoa. Ilipopoa ndio nikaendelea kukua, hata wakati mwingine ndio nikaja shikwa na vijipu ndani ya jicho. Hiyo jicho likaendelea, kile kijipu kinatoboka, ndio macho yakawa hivi.
Na pengine babu, una uwezo wa kuona hata kidogo ama una upofu wa kabisa?
Kidogo basi, lakini kwa mbali siwezi kuona kitu hiki ni kitu fulani, wala ukaweka kitu hapa nikachukua tayari mpaka nifanye kupapasa.
Oh, mpaka upapase ndio uweze kuona. Na babu, kuulizia tu, nimeona hicho kifaa ulichokibeba, pengine kwa faida ya mtazamaji, kinaitwaje?
Hiki kinaitwa kivoti.
Naam. Kivoti. Na ilikuwa vipi mpaka ukapenda ama ukajifunza vipi kucheza kivoti?
Hiki nimeng'aza macho na kutengenezea kitu kama ile mibono ile ambayo na za mbono zile, alafu nikaendelea kupiga, alafu ndio nikaja wacha hiyo nikafanya ya mwanzi wenyewe.
Naam.
Mwanzi nikafanya, nikaendelea kupiga, nikaendelea kupiga, kikaja hapa shuka, alafu ndio nikaja chukua hii plastiki nikatengeneza.
Na pengine naona kifaa hicho ni kifaa ambacho lazima kitengenezwe na mtu. Pengine unatengenezewa na nani haswa?
Hiki nimetengeneza mwenyewe
Mwenyewe. Kwa hivyo una utaalamu wa kuweza kutengeneza kivoti mwenyewe.
kabisa.
Na utengeneze, na pengine uliweza kufunzwa na nani kutengeneza ama ni mambo tu ulijifunza ukiwa peke yako tu?
Hii nilifanya kujifunza mimi mwenyewe.
Ukajifunza ukatengeneza?
Nikatengeneza kikakoseka, halafu nikarudia tena ndio vikawa sawa.
Na pengine babu, tuingilie kidogo katika safari yako ya muziki. Huo wimbo ulioucheza sasa hivi ni wimbo ambao umekuwa maarufu sana. Na ni wimbo ambao pengine umeweza kupata manufaa katika kuweza kucheza kivoti na umeweza kupata manufaa na huo wimbo uliocheza katika runinga, katika kituo cha KBC. Pengine uliweza kulipwa ama pengine ulipata pesa ama haikusaidia kwa njia yoyote.
Sikupata chochote, hata ndururu yenyewe sijapata.
Na pengine uliweza kulalamika?
Kulalamika kwa wazee, kwa hao serikali bado.
Na ilikuwaje mpaka pengine wimbo huu ukaweza kufika katika kituo cha KBC? Ilikuwaje?
Hii vilikuwa hivi vya nikapiga, alafu ukawa kuna ndugu mmoja ambaye ni mkubwa wangu.
Naam.
Sasa nikafanya yeye, nikafanya nikumfunza pia yeye, nikamfunza hii voti hii.
Naam.
Bwana yeye ametoka laini ya Duruma kwa kugema, alafu alipokuja ndio mkajamwambia mimi, hata mimi nataka nifanye hii kitu.
Naam.
Sasa akasema hivi kweli, lakini kwa upande wa KBC hiyo nimepiga mimi, lakini hiyo yeye ilikuwa haiwezi.
Naam.
Kwa hivyo babu, unasema kwamba kwa mwaka huo mziki wako ukatumiwa hivi, na pengine wewe ulikuwa unausikia, ulipata nafasi ya kuweza kusikia mziki wako kwenye redio wewe mwenyewe,
Nimesikia kabisa.
na uliweza pengine kulalamika ili uweze kulipwa? Kuna mahali popote ulipeleka malalamishi yako? Umekuwa ukisikia
Nimekuwa nikisikia, lakini
na kunyamazia tu. Na pengine uongozi wa kituo hicho cha KBC, kuna wakati wote pengine walikufuata na kujaribu kukusaidia kimaisha, tukiona kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi na ulemavu wa kuona?
Hakuniangalia.
Hawakukuangalia kwa njia yoyote ile. Na kuulizia tu babu, unajua licha ya wewe kucheza hicho kivoti ambacho kilitumiwa katika kituo hicho, pengine safari yako ya muziki ushaipata nafasi ya pengine kwenda kutumbuiza sehemu zingine, pengine nchi ya Kenya na hata nje? Ushaipata nafasi kama hiyo?
Bado.
Haujapata kabisa?
Bado.
Hata katika pengine shughuli za kiserikali?
Sheria, shughuli za kiserikali hivi ni kuenda nikaja nikapiga kwa ambako kuna wageni.
No.
Haya, sasa nikaambiwa kuja uendelee na ngoma yako, na mimi nikaenda nikapiga na hiki kidude nimevaa hapa, alafu chochote ambacho kinatokea ninatiliwa hapa, kinatokea ninatiliwa hapa, hata mwisho wake ndio ninafunga ninatoka pale
Na babu, turudi kidogo katika maisha yako ya kila siku babu.
jumbani.
Pengine naona kwamba wewe, sijui kama ulipata nafasi ya kuweza kusoma, pengine haukusoma kabisa.
Si kusoma kabisa.
Na mbali na mziki, je, unapata njia gani ya kuweza kujikimu kimaisha? Tukiangalia kwamba kuna chakula unafaa ule, kuna mavazi unafaa uvae, pengine kuna nyumba, pengine unaishi wapi na maisha yako ya kila siku unaweza kuyakimu kwa namna gani?
Maisha yangu ya kila siku,
Naam.
kuambia hakika babu, kabila hii sili kitu mpaka nitoke niende nipige laini fulani laini fulani, lakini hapa nilichokuwa nimevaa kile kichombo ambaye una amani nantilia, ambaye ana amani nantilia, alafu nitachukua nina hesabu, nitachukua sima na mboga nenda kula.
Na kumaanisha kwamba unaishi maisha ile ya omba omba,
Ndio nayo.
kwamba hii ndio njia ambayo unaweza pata mapato. Yaani ufike mahali ucheze mziki wako, yule ambaye pengine ameguswa moyo hawezi kukutolea chochote na uweze kupata chochote.
Asa.
Na babu, pengine kwa kuulizia tu, kibatani kidogo, babu, unajua vipi pesa wewe na huoni?
Sawa.
Pengine ukiangalia pale unaweza jua hii ni pesa ngapi, hii ni pesa ngapi? Unajua vipi babu?
Sasa mimi nataka hivi, kama itawezekana nikutolee pesa hapa uzione, halafu nitakwambia hii ni kitu fulani, hii kitu fulani, hii kitu fulani.
Naam. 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 Kwa hivyo una uwezo wa kupata zile pesa, ukajua leo nimepata hii na leo nimepata hivi.
Lakini zile za karatasi ndio zina kasoro.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wa FIXTV, babu anasema kwamba pesa yuazijua na anaweza hesabu zile za chuma, lakini zile za karatasi ndio kidogo za mchanganya. Babu, turudi kidogo katika maisha yako ya kila siku.
Aya.
Je, pale nyumbani shughuli ndogo ndogo kama kupika, kufua, unafanya vipi? Ama pengine una msaidizi pale nyumbani?
Mimi msaidizi ni kama yule tuliye sote, lakini mimi mwenyewe hivi nilivyo nafua mwenyewe kabisa, na ikaanika ikakata.
Oh. Naam.
Sasa yule naye waweza kufua, akafua zake ama zangu, kwani mfanya kumwambia, lakini mimi zaidi nafua mwenyewe.
Unafua mwenyewe na kupika pengine ndio unasaidiwa?
Kupika ndio yule.
Oh, una msaidizi, tuseme mkeo, ambaye anakusaidia katika mambo moja mbili tatu, uweze kufua, uweze kupika na masuala mengine ya nyumbani.
Naweza Tu
Na babu, watazamaji wa FIXTV nilipata ujumbe kwamba wangetaka waweze kusikia tena chombo hicho kwa mara ya pili, lakini mara hii wimbo tofauti.
naam.
Alafu tuweze kuendelea. Karibu tena babu.
Asante.
Haya, asante sana babu. Natumai kwamba kiburudisho kimeingia penyewe.
Asante.
Naam, babu, ningependa kuuliza maswali tu kidogo kuhusu maisha yako. Je, ulikuwa vipi kidogo ujana wako? Alafu kidogo pia unieleze kidogo ilikuwa vipi mpaka ukaweza kupata huyu mke, ulimpata katika mazingira gani? Tukiangalia kwamba watu wengi wenye ulemavu hakuna anayetaka kukaa na wao. Pengine tuanzie maisha ya ujana kidogo. Ulikuwa vipi? Na ilikuwa vipi mpaka ukaweza kupata huyu wacha niseme mpenziwe, kipusa chako, mbavu yako babu?
Ndio.
Karibu.
Hivyo nilivyofanya hata nikapata huyu bibi, mimi nilikuwa kazi yangu ni ya kulima na hata kupanda pia naweza kupanda mahindi.
Naam.
Sasa lakini hii kwa naendelea na nikasema na ndugu ambaye ni mkaza mdogo wangu, ndio nikamwambia nitafutie mpenzi kama utapata ambaye akiniona atasema hana neno, ni mnipatie.
Naam.
Ndio nikatafutiwa, nikapatiwa huyu tuliye sote.
Na unasema kwamba uliweza kutafuta msaada ili na uweze kupata mbavu yako. Na pengine babu, kwa sababu haukumuona, ulipomsikia ulijua ndiye, mkapatana kabisa na mkaweza kukaa.
Atu.
Na babu, tuseme kwa mfano haujamuona huyu mpenzi wako na mkeo haujamuona, ni kipi ambacho pengine akiingia kwa nyumba hata bila kuongea utajua kwamba ameingia, ama ni kipi ambacho kinafanya unamkumbuka, unaweza jua kwamba yuko karibu na wewe?
Nina uwezo wa kusema wewe fulani njoo. Akija yeye atasema haya, ulikuwa wasemaje? Nimweleze vile nilivyomuitia hapa, alafu yeye anaenda kwenda tengeneza ile niliyomuagiza.
Naam. Kwa hivyo unasema kwamba ni ile tu mawasiliano mazuri ndani ya nyumba ndio imeweza kuwa sawa. Na babu, katika ujana wako, unajua unapokuwa kijana na una changamoto kama ulemavu wa kuona, upofu, ni magumu gani ulipitia katika ujana wako kuweza kukua na ulemavu?
Magumu niliyopitia nayo mimi zaidi sana, hata kwenye mahoma kitu gani kuendelea na kwa mtu ni sawa, lakini hiyo laini zangu nimepata shida na huo habari ya haya macho peke yake, isipokuwa kuna zaidi mengine tena za kupita hapo.
Oh, lakini hiyo kutoona tu ndio unasema kwamba imekutatiza kwa muda mrefu, na hiyo ndio umeona kwamba imekuwa changamoto kubwa sana katika maisha yako.
Kabisa.
Naam. Naam babu, kwa watu wengi wewe ni shujaa.
Kweli.
Manake hiyo wimbo inapochezwa kila mtu anakumbuka kitambo. Wimbo huo unapochezwa kuna ule mguso fulani ambao wimbo wako huwa kivoti unagusa mtu.
Kweli.
Na maisha unayoishi, pengine ungepewa fursa uweze kuambia serikali haswa ya kaunti ya Kilifi mahali unatoka chochote kukuhusu na njia ambayo ungetaka wakusaidie, na kupa tu fursa ndani ya FIXTV uweze kunena na viongozi katika kaunti ya Kilifi na Kenya kwa jumla. Karibu. Pengine ni msaada gani ungetaka uangalie kwa njia gani?
Mimi ninataka hivi serikali yetu ya Kilifi mpaka Kenya mzima, nilikuwa nataka usaidizi wa nyumba na nipate cha kujisaidia kwenye chakula. Hiyo ndio nilikuwa ninataka Mungu utusaidie kwa hivyo,
Umesema nyumba
na kitu cha kupata chakula
na njia ambayo unaweza kuwa unapata chakula kuweza kujikimu. Na pengine babu, kwa kuulizia, kwa sasa we unaishi wapi?
Kwa sasa mimi naishi Kaoyeni skuli.
Una nyumba pengine ama unaishi na mtu?
Ninayo, lakini ni vile vya bandika bandika.
O, tuseme tu nyumba ambayo umetengeneza tu sehemu, kijisehemu tu cha kuweza kujistiri. Na ungepata msaada wa nyumba itaweza kusaidia, na pia upate njia ambayo unaweza pata mapato ili na wewe pia uweze kuendelea.
Asa babu, naomba hapo hapo.
Asante. Asante.
Shukrani.
Na babu, kidogo nikuulizie. Unajua talanta nayo, najua pengine ulifunzwa na mtu ama ukajifunza wewe.
Iyo.
Pengine kuna vijana wadogo ambao wangependa kucheza kivoti ambao pengine ushafundisha mtu yoyote, ama kuna mtu ashaye kujia kwamba akasema na mimi pia nataka kujifunza niwe kama babu. Kuna yoyote ambao umefunza?
Wako ambao wana ni kama hivi napiga basi, alafu yeye aje aseme ngoja babu nijaribu, akafanya hivi hailii.
No. Ajifunze kidogo. Naam.
Akifanya hivi hailii. Lakini mimi mwenyewe kama kuna mtu aweza kupoza hivi vikalia, na uwezo wa kuimba nyimbo na baridi ni zako wewe babu, na mimi nikakuimbia nyimbo na haya vidole vyako.
Ukisema baridi unasema ile mtu apulize.
Ufanye. Sasa mimi naweza kukuimbia nyimbo na hivi vidole vyangu.
Naam. Na pengine babu, tukimalizia malizia kipindi hiki. Miaka imeenda na umecheza sana. Tuongelee kidogo utamaduni. Unapoongelea hiki kifaa cha kivoti, pia unaenzi utamaduni wa kipwani na pia una nafasi katika utamaduni wa Kenya. Pengine yule mtu ambaye amekuwa akiona kwamba kifaa hiki hakifai, ungependa pengine vijana kuwapa ujumbe gani? Pengine kijana ambaye anataka kujifunza, nakupa fursa kidogo uweze kumtia moyo. Manake ukiangalia sasa kuna vifaa vya kisasa. Unapata kifaa kama gita, unapata vifaa kama hizi miziki na vya kisasa. Je, nafasi ya kivoti hasa katika jamii ni gani pia kwa sasa?
Mimi ningependa upande wa ambaye kijana anataka, hiyo ni na uwezo wa kumwambia ninakutengenezea chako ujifunze.
Naam. Naam. Naam.
Kabisa.
Asante sana mtazamaji wa runinga ya FIXTV. Hiki kimekuwa ni makala maalum ndani ya FIXTV. Na leo mhusika tumeweza kumleta hapa wazi wazi. Ameweza kupitisha ujumbe kwa jamii, amepitisha ujumbe kwa viongozi wa Kilifi, amepitisha ujumbe pia kwa uongozi wa Kenya kwamba yeye ni shujaa na mchango wake katika jamii imeonekana wazi wazi. Ameomba msaada kwamba kama angeweza angaliwa angeishi maisha bora zaidi. Na sisi FIXTV ni kuwatia moyo tu kwamba aliyefika hapa malalamishi yake yaweze kufika mahali panastahili. Na sisi FIXTV kama ilivyo, sisi ni kioo cha jamii. Tutazidi kuingia nyanjani kuweza kuwaletea wahusika, kuweza kuwaletea wale mashujaa waliosahaulika ili wapate njia ya kuweza kuangaziwa. Nikumbusha tu kwamba FIXTV, we can fix it. Na pia kueleza kwamba sauti ya jamii ni sisi na sisi ndiyo jamii. Mpaka wakati mwingine ndani ya FIXTV, jina langu ni Innocent Ochieng.
FIXTV, we can fix it.